Ni mafuriko yaliyoshuhudiwa mapema mwaka huu kote nchini yakisababisha uharibifu wa mali na hata maafa. Maeneo mengi ya Ukambani yalipata gharika, na kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu nchini, watu 27 walipoteza maisha yao katika kaunti ya Machakos, wengine 46 katika kaunti ya Kitui na 18 katika kaunti ya Makueni. Zaidi ya watu 200,000 katika maeneo haya waliachwa bila makao kutokana na mvua hiyo kubwa iliyoonyesha kwa zaidi ya miezi miwili.
Musyi FM muthome wa Mukamba sawa.
Kituo cha Musyi FM kilianzisha kampeni ya kuteka maji hayo ya mvua na kuyahifadhi.
Boma ikikuwa na maji, unapata kwamba wasikilizaji wetu wataweza kupanda sana sana mboga, sana sana hii mimea ya kuleta pesa kama miembe.
Na kwa kuwa ni stesheni inayoenziwa na kuaminika, ujumbe uligonga ndipo.
Sasa hapo ndio tuliona kama tunaweza pata mwangaza kidogo.
Na miezi 6 baadaye matokeo yake ni dhahiri, kinaya kikiwa kaunti hizi zimeorodheshwa miongoni mwa kaunti kame nchini. Ndizi, nyanya, mahindi na mimea chungu nzima shambani, maghala nayo yakiwa yamejaa furifuri. Mabwawa haya madogo yakiwa na uwezo wa kuwastiri hadi wakati wa kiangazi kama sasa.
Watu wanasema kuna kiangazi, lakini upande wangu shauri niko na storage. Nitalima hizo mishiri, wakati mvua itakuja kuingia nitakuwa navuna.
Aidha, macho yote yanalenga kumalizika kwa mradi huu wa bwawa la Thwake ambalo litachangia pakubwa kwenye ustawi wa eneo hili. Musyi FM imeshikilia majukumu ya kuhamasisha na kuelimisha umma, na siku ya Ijumaa ilitua mjini wote kujumuika na zaidi ya kina mama 2,000 wakiongozwa na naibu gavana wa Makueni Adelina Mwau, injili ikiwa ni ya maji.
Sisi tulianzisha Nzangule ya Matangi, na hiyo Nzangule ya Matangi ni merry go round of tanks.
Ni hadithi ya ufanisi licha ya kwamba madhara mengi yalishuhudiwa mapema mwaka huu kutokana na gharika. Wakulima wabunifu waligeuza dhiki hiyo na kuwa faraja ambayo ni bayana eneo hili la Ukambani. Steve Shitera, runinga ya Citizen, kijiji cha Kalawani, kaunti ya Makueni.